الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika dakika hizi chache kwa pamoja tutakumbushana baadhi ya mambo muhimu katika dini yetu hii ya Uislamu. Miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni kutujalia sisi ni Waislamu. Hakuna jambo kubwa na neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amemkirimu mja wake kama neema ya Uislamu, jambo la mtu kuwafikishwa kuwa ni Muislamu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika aya kadhaa katika Quran ameliashiria hilo kuwa Uislamu ni neema kubwa, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Hivi leo nimewakamilishia dini yangu, nimewakamilishia dini yenu, atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dinan, na nimekwisha uridhia Uislamu uwe ndio mfumo wa kuabudu, ndio utaratibu wa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala aliwakumbusha masahaba pale kulipokuwa na viashiria vya wao kuingia katika mizozo, akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema ya Allah juu yenu, neema ya Uislamu, pale mlipokuwa nyinyi ni maadui mzozana kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya asabia na hamia za kijahilia, lakini baadaye Allah tabaraka wa taala kupitia neema yake ni mkawa ni ndugu. Aya hizi mbili zatosha kuonyesha Uislamu neema kubwa sana, na Uislamu umekuja kumtoa mwanadamu kutoka katika jahilia kumleta katika nuru, katika kheri. Uislamu kama alivyosema Hudhaifa ibn Yaman, siku moja Hudhaifa alimuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, nasema watu walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kheri, lakini mimi nikamuuliza, nikaamua kumuuliza kuhusiana na shari, nikichelea na kuogopa isije kanipata shari. Hudhaifa akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunna fi jahiliyatin wa shar, sisi tulikuwa katika jahiliya na tulikuwa katika shar. Fajaa Allah bihadha alkhair, Allah tabaraka wa taala akatujia sisi na khairi. Akaendelea kumuuliza, je, baada ya hii khairi itakuja shari? Mpaka mwisho wa hadithi. Mahallu shahid, watu walitoka katika jahilia, kutoka katika shar, khairi ya Uislamu. Uislamu ukawaleta katika kheri, katika nuru, katika maisha yaliyokuwa bora yenye thamani, baada ya kuwa waliishi katika maisha ya kijahilia, maisha ya kamari, maisha ya ulevi, maisha ya riba, maisha ya kuzika watoto wako Maisha ya kuuana kwa sababu ya ukabila, maisha ya kuabudu masanamu, maisha haya yalikuwa ni jahilia, ni kiza totoro. Lakini kheri ya Uislamu ikawatoa huku ikawaleta katika nuru. Hili ni la mwanzo kuonyesha kuwa sisi kupata huu Uislamu tukawa ni Waislamu, tujue kwamba tuko katika kheri kubwa, tuko katika neema kubwa, na tusije tukaidharau neema hii, kwani ikiondoka neema hii basi maisha yako ya dunia na kesho akhera itakuwa ni maisha mabovu mabaya kabisa. Nasallallahu salamata al-afia. Lakini katika neema vile vile kubwa ambazo mwanadamu akikirimiwa ana haja, hana budi kumhimidi Mola wake, neema ya sunna. Neema ya sunna baada iftiraq al-umma, mtu akaishi katika mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, kwa sababu tufahamu ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alituashiria ya kuwa umma huu utafarikiana, hali haitobakia kama hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake, hali itakuwa tofauti baada yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muawiya radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wasataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qila wa ma hiya ya Rasul Allah? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Mtume sallallahu alayhi wasallam waambia masahaba zake, utagawanyika umma wangu huu umma ambao umekubali Uislamu, ummatul ijaba, sio ummatul da'wa. Huu umma huu utagawanyika makundi 73, kulluha fi nari illa wahida, yote makundi ni makundi ya motoni, kwa maana ni makundi ambayo hayatakuwa juu ya haki, kwa yameahidiwa moto. Masahaba wa Bwana Mtume sallam, kabla dhalika Bwana Mtume sallam akasema illa wahida, rahimahullah, isipokuwa moja. 73 ni makundi ya motoni isipokuwa moja. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, hilo moja ni lipi? Wama hiya ya Rasulullah, hilo moja ni lipi ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam alijibu swali hili kwa ibara mbili zenye maana sawa, zimekhtalifiana katika lafudhi, lakini maana moja. Mtume akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, yule ambaye atakuwa juu ya mithili ya yale niliyokuwa nayo mimi hivi leo na masahaba. Makundi yatatokea, kwa maana hili ni amru kauni qadari, ni jambo litatokea, Allah ashalikadiria. Na mnafahamu kwa wale wanaosoma masala ya irada, kuna iradatu alkauniya alqadariya na kuna iradatu shar'iyya. Matakwa ya Allah, kutaka kwa Allah kwa kimaumbile hakulazimu mahaba, hakulazimu mahaba. Allah ametaka kuumba moto, Allah ametaka kuumba Ibilisi, Allah ametaka kuyaumba maasi, si maana anayapenda maasi. Kwa iradatullahi alkauniyya alqadariyya hailazimu kwamba kuna mapenzi. Kwa hiyo watu pia watakiwa kusoma vizuri wakaelewa mambo haya. Na kuna iradatu shar'iyya, Allah ametaka sisi tuswali swala au kutakwa sisi tuswali, ile irada ya Allah ile ni ya kisheria, na iradatu shar'iyya inalazimu mahaba. Kila alitakalo Allah la kisheria ujue Allah analipenda, lakini si kila ambalo Allah amelitaka la kimaumbile Allah analipenda. Mfano wewe umeswali salatul fajr, Allah ametaka kwako irada mbili, amekutaka uswali, hii ni irada shar'iyya, na baada ya kuwa umeswali alfajr kama hii tayari imepatikana kwako irada kauniyya. Allah hili alishaliandika, alitaka kimaumbile kwamba leo wewe utaswali alfajr masjidi Mula, lakini mtu akaenda baa kunywa pombe, akamaliza kunywa pombe akatoka klabuni. Allah hakutaka kwake irada shar'iyya, hakutaka anywe pombe, alimkataza. Lakini baada ya kunywa pombe Allah alitaka kwa mtu huyu irada kauniyya. Nani hajaelewa? Kana mtuchanganya sana. Ndio msome, mtu mwingine za juu juu hamuelewi. Allah hivi unaona huyu alikwenda kunywa pombe, alikwenda klabuni, hali ya kuwa Allah alikuwa hamtaki aende, lakini akamteza nguvu Allah, akamshinda Allah. Ni hivyo eti kule mpaka klabuni Allah alikuwa hataki aende, lakini akamwambia Allah, huniwezi, mimi nitakunywa pombe. Mpaka klabuni Allah hakuweza hata kumvunja miguu, hakuweza hata kumtia maradhi hata nyumbani, si ndio? Kwa alimshinda Allah jabari, si ndio? Hujanielewa. Mfano wewe una mtoto, hutaki enda kaogelee miche za kufa, si ndio? Alafu yule mtoto akakushinda akenda, si amekushinda kimabavu, kenda, lakini wewe hutaki, lakini humwezi kwa sababu huna nguvu, umezeeka, kakunywa kakuchomoka, si ndio? Kwa hiyo mtu akienda kulewa, mfano Allah hakutaka alewe, irada ni matakwa ya kisheria, pombe haramu, lakini baada ya kulewa tayari Allah tabarak wa taala alimwachia akalewe kwa sababu ametaka kulewa, na Allah angelitaka asilewe asingelewa. Umeelewa? Umeelewa? Iradatul kauniyya kwa Allah itatokea kwa watu kugawanyika makundi mengi sana, japokuwa jambo hilo Allah kisheria halipendi, Allah hataki watu wagawanyike. Sasa Bwana Mtume baada ya kusema hivyo, masahaba wakamuuliza, hilo kundi moja ambalo litaokoka na adhabu ya moto ni lipi? Mtume akasema ni wale waliokuwa katika mithili au juu ya mithili, mfano wa mambo ambayo niko nayo mimi hivi leo na masahaba zangu, hii hali ambayo niko nayo mimi na masahaba zangu, huu ndio Uislamu sahihi. Kwa yoyote atakaye ishi kwa mithili ya maisha aliyokuwa na Bwana Mtume na masahaba wakati huyo ataokoka na adhabu ya moto. Huyo hawezi kuingia katika makundi ya 72 yaliyobakia, sababu ukivua hili moja atabakia 72. Mimi na wewe tumeizingatia vipi hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ushakuwa Muislamu, lakini mtume wako sallallahu alaihi wasallam anakueleza yatatokea makundi. Na je, yapo hayapo? Nyinyi mmeona yapo makundi. Sasa njia sahihi ya wewe kuepukana na fitna hii na ukabakia katika njia moja ya uokovu ya kwenda katika pepo ya Allah ni kubakia katika maisha aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake. Tuzungumzia maisha ya dini, si maisha ya kupanda magari na madege na punda. Na kuna mtu mwingine asielewa atakwambia nyinyi mtaka kumfuata Bwana Mtume, mbona hampandi punda? Hujaelewa. Mbona hampandi punda? Hujaelewa kabisa. Sisi tuko wapi? Wewe uko huku, sisi tuko huko mashariki, sisi tuko magharibi. Tuzungumzia maisha ya kidini, kwa sababu dini hii mwalimu wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe usingelijua Uislamu, usingelijua Allah, usingejua swala, usingejua adhana, usingejua Eid, usingejua funga bila ya Rasul alayhi salatu wassalam. Umefuga ndevu, aiba alikufundisha nani kama hizo ndevu ukizifuga hapa thawabu? Umesikia adhana ukatoka, aliyokuambia nani kwamba watu wanakuja kuswali alfajiri? Ukafika alfajiri ukaswali rakaa mbili, aliyofundisha nani? Na uko kurukuu na kunyanyuka, wewe umejifundisha kwa nani? Babu yako, bibi yako, nyanya yako ndio alikufundisha hivi? Haya ni mafunzo yamerithiwa.
Ni ilmu ni mauruth kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Watu walimuona Rasul siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitanguliza khutba kisha watu wakaswali, lakini siku ya Idi watu Mtume aliswali na akatoa khutba. Haya mambo yalinukuliwa kutoka kwa Bwana Mtume, si mambo yalipangwa na watu. Kama mambo ni ya kupangwa ya kiakili na maakuli, ilikuwa kuna sababu gani swala ya Idi tuanze kuswali kisha ndio ije khutba, wakati watu wengine wakisha swali waweza kuondoka? Na mbona kwenye swala ya Ijumaa tuanza khutba tunakuja swala? Sasa kiakili tu kuna illa gani? Yani kuna illa gani maakula? Yani ile logic. Ndio maana mambo ya ibada, yani jumla masala ya ibada, illa zake sio maakula, ni jambo la kiibada, watakuwa kuabudu tu. Kianza sasa, mbona mikono naweka hapa, mbona turukuu, mbona tusujudu, tufanya hivi, sasa hivi ndio nini? Mwisho hutuswali. Ndio maana watu wengi walioingia katika falsafa waliacha kuswali, kwa sababu philosophy is a search for truth, philosophy is a search for wisdom. Kwa watu wa philosophy wao wanatafuta ile hikma, wisdom, ile sababu, yani kwa nini nafanya hivi, kwa nini nabusu hajar aswad, kwa nini kadha. Katika vigawanyo vya falsafa, kwa watu ni falsafa ya kujadili mambo yanayohusu Mungu, ndio watu wakaacha kuswali. Mbona logically, mbona haikubali? Logically kuna nini? Kabusu pata nini? Kwa mwisho utakuwa sasa hii kurukuu ndo nini? Hii ashhadu nikatoa kidole nikanyosha ndo nini? Kwa kila kitu ndo nini? Mwisho sasa unaacha dini yote, sababu illa yake ni kuabudu tu wewe, mambo uabudu. Sasa jumla ndugu zanguni, sisi katika dini tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu na masahaba, tunatakiwa tuishi katika maisha aliyoishi Bwana Mtume ya kidini na masahaba zake, sababu tayari makundi si yapo jamani, au hayapo? Yapo. Na ikhtilafu walianza kuziona masahaba, si mimi na wewe. Ukajua haya mambo bwana, sasa hivi hatari, haya mambo yalianza. Makhawarij walitokea, masahaba wapo. Arrafidha walitokea wakiwalani masahaba wakubwa, masahaba wapo, walitokea. Mnajua urafidha ulipoanza wakati wa Uthman kutoka kwa Myahudi yule Abdullah ibn Saba al-Yahudi, sahaba wa bwana Mtume Amirul Mu'minin Uthman yupo. Baada ya kufa wakafanya ghuluu kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, mpaka wakamuita ni Mungu Ali. Ali akawachimbia Khandaq na akawachoma moto, na wakati wanachoma moto wanasema tumeamini kuwa wewe ni Rabb, kwa sababu hakuna anaoadhibu kwa moto isipokuwa Rabbu nar, isipokuwa Rabbu wa moto. Unaona makundi yalianza leo, yametokea masahaba wapo tena ghuluu ya hali ya juu. Al-Khawarij wametokea wakati wa Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala, na wakafikia kumuua Ali bin Abi Talib, japokuwa mbegu yake ilianza huko kwa At-Tamimi yule bwana alimwambia bwana Mtume, i'dil ya Rasul. Qadaria, watu ambao wanapinga qadar, walitokea masahaba wapo, na baadhi ya watu wakaenda mpaka Abdullah ibn Umar kutoka Basra, akamwambia kumedhihiri kule, kuna watu wamedhihiri. Watu hao ukiona ni watu wana ghera ya dini, wanasoma ilmu, lakini yakuluna anna la qadara wa anna al-amra unuf, hakuna qadar. Haya mambo yote yalitokea wenyewe. Ile itikadi ya kwamba nature inaumba, ni natural power, si ndio leo tunasomeshwa maskuli, ni natural power. Mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, yani kama mabadiliko hali ya hewa ndio inaumba, climatic change ndio kama vile inaumba, hakuna anaofanya, na vingine ni sababu. Sababu hizi fikra hizi zipo sana maskuli.
Ndio maana tuna wehu wengi sana katika jamii yetu. Ukisema wehu uelewe. Kila ukienda mbele unakuwa wehu watoto. Ukienda ma university unakuwa wehu. Wewe umekuja kuswali mtoto saizi kalala. Au nyinyi wengine hamna watoto. Lakini mmewacha majumbani, sasa unajiandaa kwenda skuli. Skuli mbora kuliko swali. Mfanye mde skuli au leo hamna skuli Jumamosi. Wale mabwana wakaja kwa Abdullah ibn Umar akatabarra na akawaambia, waambie ukifika huko kama mtu lau mtu atoe mlima wa Uhud dhahabu katika njia ya Allah hatokubaliwa mpaka amini qadar, kwamba yanatokea yote katika ulimwengu Allah tabarak wa taala aliyajua, akayaandika, akataka na akaumba kila kitu. Kuna ilmu, kuna alkitaba, kuna almashia na kuna alkhalq. Kawaambia. Kwa hiyo makundi yalitokea wakati huu, lakini tizama masahaba walivyotibu haya matatizo. Walikuwa hata wakizungumza nao wanawaashiria katika nini. Abdullah ibn Abbas alikwenda kwa wale makhawarij walijitenga katika eneo la Naharawan baada ya kupatikana sulhu baina ya Ali na Muawiya radhiallahu ta'ala anhuma. Wale mabwana wakajitenga, wakawa dhidi ya Ali ibn Abi Talib, wakawa na hoja zao kuu tatu. Mahallu shahid, Abdullah ibn Abbas alikwenda kuzungumza nao pale Naharawan, alimtaka idhni Ali, niacha amirul mu'minin, kazungumza nao, akamwambia tizama, watakuua. Ndio makhawarij walivyo, penda sana kuuaua Waislamu. Wale watu wa dini ndio watakao waue, wale masheikh ndio watakao waue. Akamwambia ngoja, unakuzungumza nao. Kafika kisa maarufa, lakini katika maneno aliyoambia kama utangulizi katika elimu za mjadala, elimu za mnadhara, elimu za debate, kunakuwa kuna introduction ambayo itakubalika pande mbili. Hamwezi kwenda kuna kujadiliana, hamna reference, hamna masaji ambazo mimi na wewe tutakubaliana. Huwezi kuwa na mjadala, sababu tutarejea wapi? Reference yetu ni nini? Akawaambia ji'tukum min indi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam alayhim nazala alquran wa hum a'lamu an-nas aw hum a'lamu bita'wilihi wa laysa fikum minhum ahad. Mimi kwanza niwaambie kitu cha mwanzo, mimi nimetoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni sahaba, lakini upande wa makhawarij hakuna sahaba. Kwa mimi kwanza nimetoka kwa masahaba, wao ndio Qur'an imefanyaje, imewateremkia. Wa hum a'lamu bita'wilihi, na wao ndio wajuzi wa Qur'an, wanaijua tafsiri ya Qur'ani na maana yake kuliko mtu mwingine. Walaysa fikum minhum ahad, na huo upande wenu hakuna sahaba hata. Angalia huu muqaddima, huu ni muqaddima ambao unamaliza, inatosheleza kwa mtu mwenye akili kwamba huu upande wetu, hebu itazame sisi. Yaani huku tutasema sisi tuko katika haki, lakini hatuna sahaba hata mmoja alioishi na mtume, alioelewa Qur'ani, alosoma Qur'ani mbele ya mwalimu ambaye ateremshwa wahi, hakuna hata mmoja huko. Halafu sisi kweli dalili sisi tuwe na haki, wale masahaba wote kule katika batili. Jambo lililotosha baadhi ya watu kufikiria vizuri. Sasa hili jambo la tutaka na sisi hivi, mnaona nyie leo yawezekana wakatokea mashehe wana elimu wajua Qur'an kuliko masahaba? Wewe unaitakidi hivi? Masufi wanaitakidi hivyo, watu wa tariqa kwa mashehe zao. Watu wa tariqa bwana wametupa mipaka kwa wale masharifu na mawali, wale wajua sana dini wale, na hayo yadhihiri kwa matendo yao. Ndio maana watu wa tariqa wanaitakidi kwamba wao wanaweza kumuona mtume yaqaw hai kabisa hivi macho, kama vile ukutana baba yako sokoni, nyumbani, njoo nyumbani, unaona hivyo. Utasikia sasa bwana, mimi nimekutana bwana mtume nikampa mkono nikaubusu, mimi nimekutana mtume akaniambia kadha. Achele ya kuota, mwingine kakutana na mtume, Au nyewe hamjasikia hawa mabwana? Lakini huwezi kusikia Abu Bakar ni Siddiq aliyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kusikia, sababu wao bora kuliko kina Abu Bakar. Hawa mawalii bora kuliko wale mawalii masahaba, mpaka wao wanadiriki kumuona bwana Mtume macho, wakazungumza naye, wakamueleza haja zao. Lakini eti hilo halikutokea kwa Abu Bakar, halikutokea kwa Umar, halikutokea kwa Uthman, halikutokea kwa Ali, halikutokea kwa mkewe Aisha alikuwa akilala naye. Baada ya kufa bwana Mtume hajawahi kukutana bwana Mtume hata siku moja, yaqaw macho hivi. Lakini hawa wanakutana naye tu, wanatia naye story bwana Mtume na kumbusu mikono. Hawa watu wabaya sana, wanapoteza sana watu. Na hiyo ndio game ya kuingilia watu, kama vile wao wana wahai mwingine wapewa, yani wana sheria nyingine. Ukutana bwana Mtume anawaeleza hili, Mtume anawaeleza hili. Au haya ninaogopa, hawajasema, hawasemi, lakini wenyewe wanatisha. Lakini hii lazima kuna makamu ufike. Hii ni daraja, si ya watu wote. Hapo ndo wanapokutisha sasa. Sasa wewe mwenzako na mimi huingia hapo. Hapo wataingia watu maalum, kuna makao maalum hao ya kisharifu ndio itaingia. Mimi na wewe huingii hapo, waanza kutishwa. Lakini si wote. Sasa mtume wao mwenye ubaguzi ni mtume gani? Mbona kule alikutana kina Bilali wasiokuwa Waarabu, walikutana na hawa. Lakini baada ya mauti mtume abagua tu, akutana kina Alawi tu na kina Aidarusu tu, akutana nyinyi. Sisi hatumo, hata tufanye ibada vipi sisi? Sisi hatumo. Watu waongo nyinyi. Sasa kwa hawa mabwana wana itikadi mbovu, wanaweza kuamini kwa mashehe zao na masharifu na mawalii wao wajua kuliko masahaba. Na ndio maana unaona sasa wamefikia wakati wanaamini kwamba wanaweza kuzungumza na wale masharifu wakiwa makaburini na kuwataka idhini wa mambo yao. Au hawajafikia huko? Wanaenda bwana kule. Mmoja amezungumza kule kwetu, hapa tutaka tujenge msikiti, pembeni pana makaburi, lakini lazima tuzungumze na hawa mabwana wakubwa, tupe ruhusa. Amwat ghairu ahya, ni maiti ya wako hai, lakini waombe. Sasa hebu tizama, ninyi mnajua kuwa hatutaki tuyazungumze sana. Mnajua kuwa masahaba walizozana, si ndio? Au hakuzozana? Hivi kama ingelikuwa kuna uwezekano wa kumrejea maiti na kumuuliza, tukataka maelezo, tukataka maelekezo, ilikuwa kwa bwana mtume si ndio iwe sawa zaidi, au sio? Masahaba walikuenda tu mpaka pale kwenye chumba cha Aisha pale, Mtume kazini, ya Rasulullah, kuna kadha wa kadha, mfano, au Umar, ya Rasulullah, kuna kadha wa kadha. Ni mshakulisikia limetokea hivyo, lakini eti hawa wenda tumekuja sharifu toka ufe, mizozo imeendelea kwenye madarasa, watu waovu sana. Sasa hakuna, turudi katika ile nukta, hakuna mtu ataijua dini atakuwa na ilmu ya Quran akaijua maana yake akazijua hadithi za bwana mtume kama masahaba wa bwana mtume. Sasa ndio maana mtume akasema ili ufanikiwe uishi katika yale aliyokuwa nao bwana mtume na masahaba zake. Tena mtume alisema al-yawma, hivi leo mnaponiona, mtu atakayeishi maisha haya, tujitazame sisi, ni maisha yetu ya bwana mtume na masahaba, kuanzia itikadi yako, vile unavyoitakidi moyoni wako kuhusiana na Allah, kuhusiana na malaika, kuhusiana na mitume, kuhusiana na vitabu, kuhusiana na yaum al-qiyama, kuhusiana na qadari, ambayo hizi ndio usulu imani sita. Wewe unavyoitakidi ndio itikadi iliyofundishwa na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutolea mfano mdogo wa mara kwa mara, itikadi ya aina Allah, uko wapi Allah? Hao walimu wetu wa kihungu wao wanaitakidi Allah yuko wapi? Msaidieni bwana, yuko wapi? Kila mahali, fi kulli makan. Tena shekhe unaomba huwa amekaa miaka 50 akafundishwa, kafundishwa na sharifu fulani, na elimu hiyo ina silsila, ina isnadi sawa, ikienda kwa huyu, ikienda kwa huyu, wenyewe tena isnadi mpaka bwana mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wana visa hawa zote mlengo za kuonekana wamesoma sana. Wana visa hawa. Sisi ndio elimu yetu haina isnadi, haina chain. Imekatika katika, yani sisi elimu kabla tumejitungia. Kama vile walimu zetu na hawakusomeshwa, nao hawakusomeshwa. Kwa sisi walimu wetu na hao walimu wetu sisi wamesoma wapi? Wao ndio mtu atahifadhi kutoka kwa nani, Al-Alawi, Sayyid nani, Sharif nani, mpaka kwa Ibn Abbas, mpaka kwa Mtume. Watu swali ya Mtume ni sifa tu zile, hawapenda sifa sana hawa. Halafu ile sasa hiyo elimu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya ibn al-Hakam alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na kijakazi chake, alikipeleka siku moja huko porini na wanyama, kikafanya uzembe mmoja katika mbuzi akaliwa na mbwa. Imekuja riwaya alimsukasuka au alimpiga kofi, lakini ikamuumiza sana, ile ikamuumiza sana kusema kweli. Akaisha amekosea kwa akaona kama zawadi yake amwachie huru yule, lakini kabla ya kumwachia huru, ngoja nitakuwa Rasul alayhi salatu wasallam, nikamtake fatawa nimuulize. Tumekwambia mumlete. Mtume akamuuliza jari ya maswali mangapi? Mawili. Swali la mwanzo, aina Allah, kwa nafsi, yani andiko kabisa ni nas hadithi ameitaja al-Imam Muslim, aina Allah, uko wapi Allah? Man ana, mimi ni nani? Maswali mawili. Alijibu vipi yule jari? Swali la mwanzo, fi sama. Angalia masharifu wote wameshindwa na kitoto hiki kazi. Masharifu wote wa dunia toka wakati huo mpaka leo. Aina Allah, anasema fi sama. Man ana, mimi ni nani? Mtume anamuuliza, anta rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muawiya, a'tiqha fa innaha mu'mina, mwachie huyu, huyu ni mu'min. Leo aina Allah utauliza mabwana na malemba makubwa ya kijana. Wana vitisho wakati mwingine wa malemba anapofungwa, alafu tena kuna nguo kilemba pia kakirithi. Eti kuna yule mmoja Jufri kile kilemba alichokivaa tukiona kipya, lakini atikakirithi na hiyo hiyo mirathi kitamu miaka 10. Maana kimetoka mpaka Musa al-Kadhim. Jamani, jilemba hilo sio chakaa, jilemba la nini hilo? Halifuliwi hilo, maisha yote lang'ana na hiyo. Lakini kalirithi kutoka kwa Musa al-Kadhim. Watu waongo sana. Sasa ile malemba makubwa yote, lakini akiulizwa sema fi kulli makan au mawjudun bila makan. Kule Unguja niliona msikiti umeulizwa umeandikwa mawjudun bila makan, yani Allah yupo lakini bila makan, hana sehemu. Hebu tazama wewe Muislamu, mfano wa hii itikadi unaitakidi kama alivyoitakidi Mtume, kama walivyoitakidi masahaba. Ndio maana huwezi kukuta tamko lolote kwa masahaba kwamba Allah fi kulli makan, huwezi kukuta. Wao walikuwa wanaamini Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi as-samaa. Anazisoma ayat ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu salih yarfa'uhu ilayhi yas'adu, kwake yeye kuna panda. Wapi kupanda? Kwenda juu, kwenda chini, kwenda pembeni. Aya ziko wazi, lakini wamepotea, wameiacha njia aliyokuwa na Bwana Mtume na masahaba katika itikadi, na ni mambo mengi utapima kwa hiyo. Wewe maisha yako katika ibada, tukitoa itikadi ni kama alivyoabudu Bwana Mtume, sasa ni kama alivyofundisha swala yako. Mtume aliswali alayhi salatu, watu walimuona swala yake kuanzia takbira, baada ya takbira akawa ananyamaza. Masahaba lile pia wakamuuliza, mbona ukisema Allahu Akbar wanyamaza kidogo pale, wasema nini? Mtume akawajibu, ndio dua ile dua ya istiftah mpaka mwisho kutoa salamu. Hivi unaona masahaba hawakumuona Bwana Mtume baada ya kusema asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, hawakumuona yuwafanya nini? Leo tazama vishindo kwenye misikiti ya masufi baada ya salamu. Tena hiyo swala ya alfajiri ndio usiseme.
Vishindo vinavyoendelea, ile swala walioswali pia mfupi kuliko vishindo vya baada ya swala. Kwenye swala ukiwakuta mara nyingi mtu kasoma sura ndefu sabihi, wengi wao wamechoka, halafu akimaliza sasa vile vishindo mara wasimama huyu watoka huko mswalia bwana mtume pia na mikono mzunguko duara, wana dua nyingine. Ile baada ya swala ile imepita ya watu wengine wanaondoka, kuna wengine wabakia, au ni khawasa wale maawamu wale washakuwa hao nao wana nyuradi zao. Ndio hivyo. Nani anafundisha? Mwalimu wenu nani? Na sisi sote, sisi na nyinyi, mwalimu wetu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna bora isipokuwa ndiye anafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ilikuwa baada ya swala kuna nyuradi kadhaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha. Tumetufundisha mmoja wenu akimaliza kuswali aseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam mpaka mwisho. Subhanallah mara 33, alhamdulillah, Allahu akbar mara 33, na tamamu mia tunafundishwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Kama ni swala alfajiri kuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit mara 10. Kuna mafunzo kadhaa. Salatul maghrib tumefundishwa sisi hivi, na hazikufanywa jamaa wala hawaja kumuona bwana mtume hata siku moja aomba dua ya pamoja, je kutokea? Je kuona? Kama nyie mnao vitabu tuambie. Tukwambia bwana yadullahi ma'al jamaa, pana watu wengi pale, pengine pana mawalii pale. Hilo kama yadullahi ma'al jamaa ni hadithi kaitamka Rasul alayhi salatu wasalam. Kama ufanyaji wake kazi ilikuwa ni baada ya swala, basi bwana mtume angeomba, kwa sababu yeye ndio bora wa mawalii, angewaombea tu watu wake, au sio? Mbona kwenye kuomba mvua aomba bwana mtume? Kwenye swala ya istisqa mbona kuna dua, lakini hapa mbona hakuomba? Wafundisha mseme hivi, mseme hivi, lakini akawaambia aqrab ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru du'a. Mtu anakuwa karibu na Mola wake anapokuwa amesujudu, hapo zidishani sana dua. Ndio maana masahaba walikuwa dua zao zimo ndani ya swala. Baada ya swala watu wana adhkari nyumbani. Hilo swala, twende katika janaza. Tazama mtume alifiwa bwana, na wewe ukafiwa, hebu muige mtume na masahaba zake. Baada ya kutokea habari tu ya msiba walifanyaje? Nyinyi mkisikia pamefiwa mwanza kutafuta basmati. Sasa tutaingia wapi hapa? Kama kwenye familia kuna mtu kigogo cha kopa, hebu tu wazime basi kwanza. Au kama kuna jirani mtu ana duka la jumla, watu waenda kwanza chukua basmati, tafuta nyama nzuri, steki na maji safi na visoda vidogo kama vipo vipepsi, watu waandaa kuwafiwa, wanagharamika. Vile mkija nyinyi sasa kwenda kuichukua maiti ikaswaliwe iziko, kwanza kuna pilau na basi watu wanapiga vitu na kuchokoa meno na kunywa na visoda, kuteua pale vizuri, watu wameshiba, au sio? Umepata. Tupeni mfano mmoja, labda bwana mtume alipofiwa na Zainab na Umm Kulthum na Ruqayya watoto wake, aligawa hata vitenge kwamba haja tutabaruku kidogo kama wanavyosema, tupateni kidogo sadaka ili tukazike. Uliwahi kuona? Tuambieni wapi mtume alikuwa mchoyo, ana choyo? Kwani kwenye nyumba ya msiba kwaliwa? Yaani kuna walima watu wanapofiwa, kuna walima? Hakuna walima kwenye ndoa. Lakini nyinyi mnajua bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja habari ya kufa Jaafar kwamba Jaafar amekufa, aliwaambiaje? Isna'u li ali Jaafar ta'ama fa innahum qad atahum ma yashghal, hebu wafanyieni watu wa Jafari chakula. Wanaambia masahaba watu wa Jaafar ali wale watu wa karibu wake watoto wake, baba yao huko mzee wa kaya kafariki. Sasa nyinyi ambao huu msiba si wenu, wafanyieni chakula hawa, kwani hawa wamepatwa na jambo la kuwashughulisha.
Hii hadithi ni msingi, waliofiwa ndio wanaandaliwa. Kwa kama leo kuna njia ya kusema tupeleka chango kidogo, bwana, hii itawasaidia uwe basi ati wale wafiwa, so nyinyi msiofiwa mtakula. Sasa leo kuna hayo, kuna ya khitima, watu wakala mapilau, maiti ikifikishwa makaburini. Kumbe siku hizi juzi mmeona nimehudhuria juzi, kuna mazishi moja Jumaa kama mbili iliyopita, kuna ziara moja ilikuwa Masjidi Bondeni hapa kwa nyuma, nahitaji maziara hudhuria pale mazishi moja. Basi maiti ikiwa kwenye mwanandani, kuna watu wanaadhini, kwa sisi watu wanaadhani, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwendapi? Mbona kila siku mna mbwembwe nyinyi? Mbona kila siku nyinyi mna mbwembwe nyinyi jamani? Hii ni dini au ni ujenzi huu? Ni sinaa, ni handasa hii, ni uhandisi kwamba siku kama hivi maua, kesho maua haya, watu kila siku wabuni tu kwenye kujenga. Hii ni dini hivyo. Sasa hii kuwekwa kwenye mwanandani adhana na ikama, alafu watu wakitia mchanga pale, Allahumma salli wala Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, watu wa mchanga. Hii nani kawafundisha hii? Mbona matunga tunga tu nini? Wengine wasoma Yasini, wengine wasoma Suratul Mulk. Kama kule Kisutu Dar es Salaam kuna kijispika kabisa kile yule anasoma makaburi nzima masikia ile sura. Waweka na spika kabisa. Mtume alizika alayhi salatu. Haiwatoshi mafunzo ya bwana Mtume katika kuzika alayhi salatu. Alifanya nini wakati amzika Khadija? Alifanya nini wakati azika watoto wake? Masahaba hawakumuona, walimuona mpaka wanamuona yualia, wanamuuliza wewe pia walia? Mtume akasema innaha rahma, machozi ni rahma. Alqalbu yahzan wal ainu tadma'u wala naqulu illa bima yurdi rabbana. Moyo unahuzunika, jicho latoa machozi, lakini sisi hatuzungumzi isipokuwa yale yanayoridhisha Mola wetu. Umefiwa, tizama Mtume sallallahu alaihi alifanyaje. Na baada ya watu kuzika, je, kuna sunna ya kurudi nyumba ya mfelewa? Kwamba tushatoka makaburini turudi kule kwenye nyumba watu walofelewa, si ndio? Hiyo pia sipo eh? Kuna dua nyingine kule. Nyie mna balaa, mmezusha sana katika dini, mmeharibu sana dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmeharibu mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla bwana, sisi tumezoea kusema sana na watu wa huku bwana, kulalamika huku maneno mazuri, lakini wajua nini bwana, hamjazoea sana kuwekwa heko, au sio? Hamjazoea sana. Waweza kukaa kwenye mipira tu kwenye skrini ukatazama mechi dakika 90 na extra time pia mpo na adhana zikasikikwa, lakini hutuba ikawa ndefu kidogo tu, mtoto atasema yale alizungumza yote hayana maana, muda. Khatibu wa wapi huyu? Niliwahi kuipata siku moja na mama, ndio mtu kakuona haya aseme. Kwa hiyo ala kulli ibadallah, sisi tunatakiwa tumuige Bwana Mtume na masahaba zake katika mambo yote. Tutazame namna ya kuwalea watoto wetu. Tunaishi katika wakati wa fitna, tuwafundishe watoto wetu elimu za dini, tuwalee toka wadogo wajue kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, tujue arkani za hizi kalima, tujue shughuli zake, tujue muktadayati yake, tuwafundishe watoto wetu kuswali, tuwafundishe watoto wetu akhlaq njema, tuwafundishe watoto wetu kumwiga Bwana Mtume katika kila jambo kubwa. Na mnajua tunaishi katika wakati mifumo isiyokuwa ya Kiislamu imeingia katika majumba yetu. Sababu tumechukua TV tumeziweka nyumbani. Kwa hawa watoto wa humu wanunua viduku hao, unaona hawa watoto wa soswali, adhana zikiadhiniwa, wanakula marungi wakakaa, wakasuka nywele hawa. Hawa ni watoto, si maana wamelazimishwa. Malezi tumefeli tu kwenye malezi, tumeona ma TV ndio bora kuwekea watoto. Na mnajua nyinyi, mtoto akiona anaiga. Na mtoto mmoja alimuuliza babake, Ni brother wangu kabisa. Mtoto wake anamuuliza kike. Anamwambia baba, mbona wewe utoboi sikio ukaeka herini? Akashangaa sana. Kumbe mtoto amezoea kuona kwenye TV wanaume wanatoboa wanaweka herini. Baba anaambia mwenyewe sio kama jambo nalitoa. Sasa watoto wamezoea kuona wasanii watoboa, wasanii wamesuka, wasanii wameweka marasta, wasanii wamevaa macheni, wasanii wanavaa maguo wameyakatakata. Ndio vijana sasa wameona wale, ile ni curriculum. Sasa tukipata muda, hii mada ni muhimu sana ya westernization, ambapo sisi ndio imetukumba. Mtu mtoto wake huko akiishi London, asikia rasta, yuko London, yuko Holland, alafu akirudi kasuka, akirudi jikapelo namna hii kama la Jay-Z. Stories ziko nyingi sana za ajabu. Juzi nilipokuja kupumzika na nguo nyumba moja nimetembelea, kwa mfano anambia bwana, kuna mtu fulani mtoto wake London, nilikuja kumwambia bwana, mama, nitakuletea mtu rafiki yangu uje umuone. Sawa, sawa. Kijana wa kiume anamleta kijana wa kiume wa kizungu, anamwambia bwana, mama, baada ya mazungumzo, huyu bwana mimi nitakaa nioe. Wallahi naelezwa na mtu mzima, ni nyanya miaka zaidi ya 70. Naambia tukio wapi? Tukio lipo na mama hivyo yupo na kanisa London. Mtoto wa kiume anakuletea mwanaume huyu atakaye. Wapelekeni huko London, alafu mtaona yaum al-qiyama. Oneni ufahari kwenda Ulaya. Oneni ufahari kuwekea watu wenu maskrini majumbani na kadha, mwalipie vingamuzi, tunaita vingamuzi huko vitu hivyo hivyo, dikoda, mwalipie basi, kae tu bichi, watu waruka, michezo, tamthilia, mapenzi, muziki, watu wanahusiana mbele ya watoto, watoto wanajifundisha mapenzi, uhuni, nifanye nini? Alafu ipo siku utaulizwa kiyama kwa watoto wenu, sababu huwezi kukwepa, ni neema utaulizwa uliwaleaje mtoto wako katika dini. Yale ndio malezi, ndio mafunzo yale kuwekea. Na maskuli hayo maskuli wapeleka watoto wakirudi, ile nguvu ya upotevu ya kupoteza ya maskuli ya wiana na nguvu ya hidayah ya ilmu. Sababu hakuna anokataa kwamba haya maskuli yana mchango mkubwa sana hizi elimu za kikoloni, colonial education. Nafikiri nyinyi ndio sana wale wazee wanaishi visiwani kule ambao hawakwenda maskuli ndio sana hao. Ukimpata mke kule kisiwani ambaye hakwenda skuli ndio sana mke huyo alomaliza university. Eti wanalingana? Alingani, kuna athari kubwa. Ndio maana watu wengine wakakimbilia kuna kitu kinaitwa Islamization of knowledge. Tuisilimishe elimu, Islamization of knowledge. Wapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Muombe Allah tabarak wa taala tuwafikishe kuyafanyia kazi tuliyozungumza. Mnisamehe nimerefusha au sio bwana? Na lazima nitangulize, mnisamehe bwana. Sisi wengine kwamba yule msimpe, anachosha. Lakini sisi hatuwezi kwa wakati mwingine kuwaendekeza elimu, hutaki kutoka ukalala. Wakati mwingine hii sio sawa kwamba watu wasema hutaki toka. Kwani mbona kuna maeneo mnakaa sana natuchezea sisi, si ndio? Yaani mambo ya dini ndio mna matezo matezo, si ndio? Na kwenye mambo yenu ya ovyo mbona mnakaa sana? Mbona mnakwenda mabichi? Mbona mnatoka na familia mwenzako mpaka saa 6 mko sehemu mnakunywa tu. Kula tu mnatumia masaa 6. Kula. Mnatazama mpira dakika 90 saa 1:30 na huondoki. Ni kusema waidha useme wakati mwingine watu wapatilizi. Gomba ugomba, alafu utaulizwa hivi ulivyogomba ni sawa? Wewe ni mwadilifu mbele ya Allah utaulizwa. Yaani yale maneno ya Allah wewe hayakustareheshi mpaka uone wachelewa na maneno ya Bwana Mtume sasa. Haya, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.